Leo utupe mapaji yako saba. Roho Mtakatifu, leo utupe mapaji yako saba. Utupe mapaji yako saba. Ndugu wapendwa, karibuni sana katika sala yetu ya usiku. Tumechelewa kidogo dakika 7 hivi kwa sababu za kimitambo, lakini sasa jana, naomba msamaha, tukuweza kufanya sala ya usiku kwa pamoja kwa sababu pia za kimitambo. Tunakusanyika hapa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu hii, kwa sababu nyingi ambazo ametujalia, hasa kwa kutujalia siku hii ya leo. Basi tunaanza sala yetu usiku huu, siku chache tu kabla ya siku kuu sana ya Pentekoste. Kumbuka tuko kwenye novena ya Pentekoste na tunaambiwa leo tunakaribishwa na wana Mtakatifu Paulo kutoka Kapseret Langas Parish kule Eldoret. Basi wanatuambia njoo Roho Mtakatifu tupe mapaji yako saba. Tunaomba hakika Roho Mtakatifu atupe mapaji yake saba, atuwezeshe na kutuneemesha hasa tunapokaribia kipindi au sikukuu ya Pentekoste. Basi ndugu wapendwa, tunaanza sala yetu ya usiku Jumatano hii tukisema: E Mungu uje kutusaidia, E Bwana utusaidie hima. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote na milele na milele. Amina. Kama kawaida, tunaanza kwa kutubu dhambi, kwa sababu sisi ni vyombo dhaifu, sisi ni wenye dhambi. Tunaanza kwa kutubu dhambi tukisema: na kuungamia Mungu Mwenyezi nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa matendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana na kuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele. Amina. Asanteni sana ndugu wapendwa kwa kujiunga nasi katika sala hii ya usiku. Namuona pale Msanga Iloka, asante sana kujiunga nasi katika sala hii ya usiku. Namuona pale Monica MK, nashukuru sana kwa kujiunga nasi katika sala hii ya usiku. Lilian Kageni, asante sana kujiunga nasi katika sala hii ya usiku. Basi tunakaribishwa na wana Mtakatifu Paulo kutoka kule Kapseret, Langas Parish, jimbo la Eldoret, wa kutuambia njoo Roho Mtakatifu utupe mapaji yako saba. Ni siku chache tu kabla tujasherehekea sikukuu ya ujio wake Roho Mtakatifu kwetu sisi, Jumapili hii ya kesho, siku ya Pentekoste. Ndio maana katika novena hii ya Pentekoste tunaimbiwa nyimbo zinazoandamana na ujio wake Roho Mtakatifu. Patrick Ochola, ukiwa kule pande za Nairobi nafikiri, asante sana kujiunga nasi katika sala hii ya usiku. Roho Mtakatifu atupe mapaji yake saba. Tutazungumzia mapaji hayo siku za hivi karibuni kabla ya Pentekoste. Maria de Lucia, asante sana kujiunga nasi katika sala hii ya usiku. Basi Jumatano hii sijui umeshindaje. Mimi Mwenyezi Mungu amenikabidhi siku iliyo njema sana. Nimekuwa mwenye afya ya mwili na roho. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kipaji hicho cha afya, kipaji cha siku hii na mapaji mengine mengi aliyonijalia. Basi tumemaliza kutubu dhambi, dhamira yetu safi, Mungu ametusamehe makosa yetu, imani yetu nasema namna hiyo. Sasa tunataka kuingia kwenye Zaburi. Kumbuka siku ya Jumatano kama kawaida, kama Jumamosi, siku ya Jumatano tunakuwa na Zaburi mbili. Zaburi yetu ya kwanza inatoka Zaburi 31 mstari wa kwanza hadi 5. Kumbuka tunaimbiwa pale na wana Mtakatifu Paulo kutoka Kapseret, Langas Parish, Eldoret, wakisema njoo Roho Mtakatifu utupe mapaji yako saba. Wimbo mtamu sana huo. Wanasema Roho Mtakatifu ni mlinzi wetu. Hakika ametulinda leo, anatulinda kila siku. Tunamwomba sasa tulinde usiku huu.
Ndugu wapendwa, tunaanza zaburi yetu, tunaanza na antifonia kama kawaida wakati wa Pasaka, kipindi cha Pasaka, antifonia yetu ni haleluya mara tatu. Basi tuseme kwa pamoja, haleluya, haleluya, haleluya. Nitaomba sasa niseme zaburi hii 31 mstari wa kwanza hadi 5, ambayo ni zaburi sala katika shida kubwa. Tukiwa kwenye shida kubwa, zaburi hii ni nzuri sana ya kuisema tukiwa kwenye shida kubwa, kumlilia Mwenyezi Mungu. Zaburi 31 mstari wa kwanza hadi 5. Naomba tusikilize kwa makini sasa zaburi yetu ya usiku huu ya kwanza. Kwako ee Mungu nakimbilia usalama, usikubali niaibike kamwe. Wewe ni mwadilifu, uniokoe. Unitegee sikio, uniokoe haraka. Uwe kwangu mwamba wa usalama, ngome imara ya kunisalimisha. Wewe ni mwamba wa usalama wangu na kinga yangu. Kwa hisani yako uniongoze na kunielekeza. Unitoe katika mtego walionitegea, unisalimishe katika hatari. Mikononi mwako naiweka roho yangu, uniokoe ee Mungu, Mungu mwaminifu. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote na milele na milele. Amina. Tuseme kwa pamoja antifonia haleluya mara tatu. Haleluya, haleluya, haleluya. Asante sana ndugu wapendwa, tumemaliza zaburi yetu ya kwanza. Vero Roses kutoka kule Mombasa, asante sana kujiunga nasi katika sala hii ya usiku. Nafurahi sana umeweza kupata nafasi kujiunga nasi katika sala hii ya usiku. Kabla hatujaenda kupumzika, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Esther Kombi, nimekuona. Nashukuru sana kujiunga nasi katika sala hii ya usiku. Mary Mweni kutoka kule Ruaraka, maeneo ya Nairobi yale. Asante sana kujiunga nasi kwenye sala hii ya usiku. Agneta Kutanyi kutoka kule Asumbi, asante sana. Naomba tumkumbuke Sister Euphemia Malesi ambaye ni mgonjwa. Hakika tunamkumbuka yetu Euphemia Malesi ambaye ni mgonjwa katika sala yetu hii ya usiku. Basi ndugu wapendwa, tumemaliza sala yetu ya kwanza, sala ya kuomba msaada katika shida kubwa, Zaburi 31 mstari wa kwanza hadi 5. Tunaimbiwa na wanamtakatifu Paulo Kapseret, Langas Parish kutoka jimbo la Eldoret hapa hapa Kenya. Wimbo mtamu sana. Wanasema uje Roho Mtakatifu utupe mapaji yako saba. Sister Phoebe Kiss Phoebe anasema amina, haleluya. Nafikiri uko maeneo ya Tanzania sister. Asante sana kujiunga nasi katika sala hii ya usiku. Konjara Maxwell Otieno akiwa Karen, nashukuru sana ndugu, umeweza kujiunga nasi katika sala hii ya usiku. Konjara Maxwell Otieno kutoka maeneo ya Karen pale. Takatifu. Basi tunajitayarisha sasa kusikia zaburi ya pili. Kumbuka kila Jumatano usiku tunakuwa na zaburi mbili. Ya kwanza tushamaliza, Zaburi 31 mstari wa kwanza hadi 5, zaburi ya kuomba msaada wakati wa shida kubwa. Zaburi ya pili pia ni zaburi ya kuomba msaada, Zaburi 130. Kumbuka antifonia kabla ya zaburi na baada ya zaburi na haleluya mara tatu wakati wa Pasaka. Basi naomba sasa tuseme antifonia hiyo mara tatu kabla sijasoma utaratibu sana Zaburi hii 130, zaburi yetu ya pili usiku huu. Tuseme kwa pamoja antifonia hii. Haleluya, haleluya, haleluya. Naomba sasa niongoze kwa kusoma zaburi hii, Zaburi 130, zaburi ya kuomba msaada. Katika unyonge wangu na kulilia yeye Mungu. Ee Bwana, sikiliza sauti yangu, uitegee sikio sauti ya ombi langu. Kama yeye Mungu ungeweza kukumbuka madhambi yetu, ni nani yeye Bwana angeweza kusimama mbele yako? Lakini wewe watusamehe dhambi, ili tutumikie kwa uchaji. Naweka tumaini langu lote kwa Mungu, nina imani sana na neno lake. Namngojea Mungu kwa hamu kubwa, kuliko mlinzi usiku angojeavyo pambazuko, kuliko walinzi wanavyongojea kupambazuke. Ee Israeli, mtumainie Mungu, maana yeye ni mwenye upendo mkuu, daima yuko tayari kutuokoa. Naam, atawaokoa watu wa Israeli kutoka maovu yao yote. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote na milele na milele. Amina. Antifonia kwa pamoja. Aleluya, aleluya, aleluya. Asante sana Marianne Wambush, wanasema uko tuned on. Asante sana. Nyakawino Minji anasema amen. Ndugu yangu Julius Musia kutoka kule Kamulu anasema amina. Asante sana. Joy Sefi kutoka Machakos pia yeye anasema amina. Asante sana Joy Sefi na nyinyi nyote kujiunga nasi katika sala hii ya usiku. Kumbuka tunaimbiwa na wana Mtakatifu Paulo kutoka Kapseret, parokia ya Langas kule Eldoret. Wimbo mtamu sana, anasema Roho Mtakatifu njoo utupe mapaji yako saba. Ndio sala yetu hakika. Roho Mtakatifu aje atupe mapaji yake saba. Basi ndugu wapendwa, tumemaliza zaburi zetu mbili. Zaburi ya kwanza, Zaburi 31 mstari wa kwanza hadi 5, na Zaburi ya pili, Zaburi 130. Zaburi zote mbili kila Jumatano ni zaburi za kuomba msaada. Hasa tunamkumbuka Sister Euphemia, jinsi tulivyoulizwa na dada yetu Agneta Kutanyi kwamba Sister Euphemia ni mgonjwa, basi tunamkumbuka katika sala hii ya usiku. Tunakumbuka na wagonjwa wengine wote ambao tunawajua, wao wakubwa au wadogo. Mwenyezi Mungu mwenyewe aweze kuwaponya. Damu ya mwanawe Bwana wetu Yesu Kristo iweze kuwakinga na kuwazingira usiku huu, walale salama. Adhiambo Nyarongo unasema umefurahi sana kuwa hapa. Unasema unaombea wale wanaotafuta kazi, Mungu awafungulie njia na pia pate kuwafariji familia ambao wamefiwa na wapendwa wao. Amina. Asante sana Adhiambo Nyarongo kwa sala hiyo. Mungu abariki juhudi za watafutao kazi na wafariji wanaoomboleza wapendwa wao. Amina. Sala kutoka kwake dada yetu Adhiambo Nyarongo. Sijui yuko maeneo gani, lakini ni sala nzuri sana na anasema anafurahi sana kuwa hapa. Yako saba. Kumbuka Jumapili ni sikukuu ya Pentekoste. Mimi naomba nyinyi nyote mnikumbuke kwenye sala siku tatu zifuatazo kuanzia kesho. Nina semina ya ujio wake Roho Mtakatifu na kikundi fulani kwenye parokia fulani hapa karibu. Basi mkumbuke Mwenyezi Mungu anipe busara na hekima na nguvu zake nikihubiri neno lake kuanzia kesho Ijumaa na Jumamosi. Lakini kila jioni panapo majaliwa yake Mwenyezi Mungu tutazidi kuwa pamoja kila jioni saa 4 panapo uwezo na majaliwa yake Mwenyezi Mungu. Watu wa Kenya Power pia wakiwa wakarimu na mitambo yetu ikikubali, kila saa 4 tunakusanyika hapa kwenye sala yetu. Jana tukuweza kwa sababu za kimitambo, na leo pia tumechelewa kuanza kwa sababu pia za kimitambo. Basi ni wakati wa kusikiliza neno, ni wakati wa kusikiliza neno la Mwenyezi Mungu. Leo hii Jumatano hii, neno linatoka katika Mtume Mtakatifu Paulo kwa Efeso mlango wa 4 mstari wa 26 na 27. Paulo anasema hivi akiwaandikia Waefeso na akiandikia sisi sote, anasema hivi: kama mkikasirika, msikubali hasira yenu iwafanye mtende dhambi, wala msikae na hasira kutwa nzima, msimpe shetani nafasi. Neno la Mungu. Tumshukuru Mungu. Basi ndugu wapendwa, tafakari yetu usiku huu inatokana na maneno yake Paulo kwa Waefeso na kwetu sisi. Wosia wa busara sana. Anasema kama tukikasirika, tusikubali hasira yetu itufanye tutende dhambi. Mara nyingi tunakasirika.
kwa sababu haki fulani imeondolewa au mtu fulani amedhulumiwa au hata sisi wenyewe tunadhulumiwa. Yaani tukiona injustice fulani, kutokuwa na haki mahali fulani, it's only human kwamba ni ubinadamu tu kwamba tunakasirika, na ni sawa hivyo kukasirika, kwa sababu either tunaona mtu fulani ananyanyaswa au sisi wenyewe tunanyanyaswa au jambo fulani haliendi kulingana na matarajio yetu. Ni haki hakika kukasirika, lakini kama Wakristo lazima tuwe chonjo sana, yaani hasira yetu isitufanye na sisi tukatenda madhambi mengine. Mara nyingi tunaona watu ambao wanafanyiwa unyama fulani fulani, na kwa sababu ya hasira tunayokuwa nayo au tukikosewa, kwa sababu ya hasira hiyo tunatenda pia na jambo lingine ambalo ni ovu pia kupita yale yaliyotukasirisha pale mwanzo. Wacha nitoe tu kwa mfano. Mfano, mzazi ambaye mtoto wake pengine ameiba shilingi 10 au ameiba shilingi 20 au ametumia vibaya pesa yake. Mzazi anakasirika, kwa sababu ya hasira hiyo anafunga mtoto wake mikono, anamwagilia mafuta, anamchoma. Basi ndio, ni kweli mtoto alikosa kuchukua hela ya baba yake au ya mama yake bila ruhusa, lakini baba au mama yake kwa sababu ya hasira ametenda kosa lingine ambalo ni kubwa zaidi. Ametenda kosa ambalo limemnyanyasa mtoto hata zaidi kupita yale ambayo yalimkasirisha pale mwanzo. Basi tunapokuwa na hasira, nafikiri njia mwafaka ni kutoamua lolote tukiwa kwenye hasira yetu. Do not decide to do anything when you are angered. Mara nyingi tunapoamua kutenda dhambi, tunapoamua mambo fulani kwa sababu ya hasira, we end up regretting. Kwa sababu ya hasira pengine tunatupia watu maneno. Baada ya muda mchache tunaanza kuregret, kwa nini nilisema vile? I wish ningerelax kidogo hasira yangu ikaisha. Kwa sababu ya hasira pengine tunagonga vitu au tunagonga mtu au tunagongana au tunafanya mambo fulani. Baada ya muda mfupi tunaanza kuregret, tunaanza kujuta, kwa nini sasa nilitenda vile? I wish ningepoa kidogo, hasira yangu ipoe, iondoke. Basi pengine leo umetendewa mambo ambayo si mema, pengine leo umekosewa, pengine leo umekasirishwa na mtu fulani yule ambaye unamjua au wengine hata umjui. Umekasirishwa kazini au kwenye biashara au barabarani au nyumbani, pengine umekasirishwa na mtu fulani au na jambo lolote. Paulo anatuambia basi tusiende kitandani na hasira hiyo. Hapana, tusamehe, tuachilie, tuache iende. Yani, let us not revenge, let us not go to our beds we angered. Tusiwe na hasira hiyo tukienda kwenye vitanda vyetu. Hapana, tuache Mungu mwenyewe atulipizie kisasi. Tusishike hasira hiyo tukalala nayo tukaamka nayo. Tukilala na hasira hiyo, kuna uwezekano wa kupanga maovu kwenye kitanda chetu. Niamkapo kesho nitalipiza kisasi namna hii namna hii namna hii, kwa sababu nilikosewa, kwa sababu nilitenda fadhili fulani. Basi ndugu wapendwa, hasira si jambo mbaya. Ile tunayofanyia hasira hiyo, what we do with our anger, ndio mbaya. Anger yetu, hasira yetu isitufanye tukatenda yale yale ambayo yalitukasirisha au hata mbaya zaidi. Hasira yetu isitufanye tukavunja daraja na wapendwa wetu na watu ambao pengine wanatutegemea au tunawategemea. Hasira yetu isitufanye tukanyanyasa wale ambao wako chini yetu. Kwa mfano, leo nilikuwa nasikiza kisa fulani kutoka kwa familia fulani walionitembelea. Kwa sababu ya hasira yao kati ya mme na mume, watoto wanateseka. Kila mtu ameenda njia yake, watoto wamebaki pale kwa sababu baba amekasirika, mama amekasirika. Wameacha watoto, wameachia ulimwengu watoto wao. Watoto sasa wanateseka kwa sababu ya hasira. Wakati mwingine tunatoa maamuzi ambayo si mema sana. Ndio maana Paulo anatuambia usiku huu, jamani, hasira yenu au kama mkikasirika, hasira hiyo isimfanye mkatenda dhambi. Usimfungulie shetani mlango kwa sababu ya hasira. Tunaomba Mungu basi wale ambao tumekosewa leo atutulize roho zetu, tuende kitandani tukiwa na nyoyo ambazo zimetulia. Na wale ambao tumekosea leo, basi tukisikia maneno haya ya Paulo, Tunawaomba msamaha pia waweze kutusamehe, ili nao pia waende vitandani mwao wakiwa na nyoyo zilizotulia, ili tuamkapo kesho tuweze kumtukuza Mwenyezi Mungu na nyoyo safi zisizokuwa na hasira au zilizobeba wenzetu. Tumsifu Yesu Kristo daima na milele. Amina. Asanteni sana ndugu wapendwa, tumemaliza tafakari yetu fupi kutokana na somo hili, barua yake Mtume Paulo kwa Efeso mlango wa 4 mstari wa 26 na 27, juu ya kutokuwa na hasira mbaya tu. Asante sana Claudia, jina lako la pili gumu sana, Hemslin. Claudia Hemslin. Jina gumu sana lakini nzuri. Asante sana, asante sana kwa kujiunga nasi katika sala hii ya usiku. Vero Roses anasema umenena vyema Father, nashukuru sana. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutufikisha hapa. Kumbuka tunaimbiwa na wana Mtakatifu Paulo Kapseret kutoka kule parokia Angas, jimbo la Eldoret, kutoka hapa hapa Kenya. Wanasema uje Roho Mtakatifu utupe mapaji yako saba. Wimbo mtamu sana. Kumbuka tuko novena ya Pentekoste, novena ya ujio wake Roho Mtakatifu. Na mimi binafsi naomba nyinyi nyote jamani, mnikumbuke kwa sala zenu, kwa sababu kuanzia kesho Ijumaa na Jumamosi na kikundi kizito sana na mafungo fulani ya ujio wake Roho Mtakatifu kwenye parokia hapa. Basi nahitaji sala zenu ili ninapolitamka neno lake Mwenyezi Mungu, Mungu anitumie kama chombo chake. Nyakawino anasema amen. Maria Kimuyu ukiwa maeneo ya Nairobi anasema amen. Asante sana kujiunga nasi katika sala hii ya usiku. Kumbuka kila saa 4 usiku, panapo majaliwa yake Mwenyezi Mungu, mitambo ikikubali na watu wa Kenya Power pia wakikubali, tunakusanyika hapa hapa kumaliza siku kwa sala ya pamoja ya usiku. Jana tukuweza kufanya hivyo kwa sababu za kimitambo na kiumeme. Leo tumechelewa kwa sababu za kimitambo, lakini tuna nafasi sasa. Silas Msolo Makohamso anasema amen. Mungu atusaidie kuepukana na hasira. Mara nyingi hasira, Waswahili wanasema ni hasara. Paulo anasema kwa Efeso mlango wa 4 mstari wa 26 hadi 27, hasira inawezatumika na shetani kutuingiza pabaya. Tusimfungulie shetani nafasi ndogo hata kwa sababu ya hasira. Basi ndugu wapendwa, tumefika sehemu ya kitikizano. Kitikizano chetu wakati wa Pasaka kama kawaida tunasema namna hii: mikononi mwako ye Bwana naiweka roho yangu, aleluya, aleluya. Turudie kwa pamoja. Mikononi mwako ye Bwana naiweka roho yangu, aleluya, aleluya. Umetukomboa Bwana Mungu wa kweli. Turudie aleluya peke yake. Aleluya, aleluya. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Turudie kama pale mwanzo. Mikononi mwako ye Bwana naiweka roho yangu, aleluya, aleluya. Antifonia kabla ya wimbo wa Simeoni. Utuokoe Bwana wakati tukiwa macho, utulinde tukiwa usingizini, ili tukeshe pamoja na Kristo na tupumzike naye kwa amani. Aleluya. Basi wimbo unaofuata unapatikana katika Luka mlango wa 2 mstari wa 29 hadi 32. Wimbo wa Simeoni, wimbo wa mtu ambaye alikuwa na matumaini, alitumainia ujio wake Kristo. Na Kristo anapozaliwa na mamaye Mariamu na baba mlinzi Yusufu wanapomleta hekaluni, nabii huyu Simeoni anasema maneno yafuatayo ambayo tunayasema sasa kwetu sisi, yanakuwa maneno yetu sasa, maneno ya matumaini. Tunasema kwa pamoja: sasa Bwana, umetimiza ahadi yako, waweza kumruhusu mtumishi wako aende kwa amani, maana kwa macho yangu nimeuona wokovu utokao kwako, ambao umetayarisha mbele ya watu wote, mwanga utakaoangazia watu wa mataifa na utukufu kwa watu wako Israeli. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote na milele na milele. Amina. Tuseme sasa antifonia baada ya wimbo wa Simeoni. Utuokoe Bwana wakati tukiwa macho, utulinde tukiwa usingizini, ili tukeshe pamoja na Kristu na tupumzike naye kwa amani. Haleluya. Sala ya mwisho Jumatano hii tunakamilisha sala yetu tukisema hivi, tukiomba namna hii: Bwana Yesu Kristo, mpole na mnyenyekevu wa moyo, unawapatia wale wanaokufuata nira laini na mzigo ulio mwepesi kuuchukua. Twakuomba uzipokee sala na kazi zetu za leo na utujalie pumziko tunalohitaji, ili tuwe daima tayari kukutumikia wewe unayeishi na kutawala daima na milele. Amina. Bwana atujalie usiku mtulivu na mwisho mkamilifu. Amina. Bwana awe nanyi, awe pia nawe. Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Asanteni sana ndugu wapendwa kwa kujiunga nasi katika sala hii ya usiku. Sofia Nyangai ukiwa maeneo ya Nairobi Kamulu, asante sana kujiunga nasi katika sala hii ya usiku. Irene Wanjiku, tunamtukuza Mwenyezi Mungu hakika. Asante sana Irene, anasema you are a blessing. Asante sana, wewe pia ni baraka yake Mwenyezi Mungu. Mwalimu Irene Wanjiku ukiwa pale maeneo ya Kamulu. Queen Lynn Julie, amina, Mungu awe nawe Father. Asante sana Queen Lynn Julie, asante sana, barikiwe sana. Sebastian Opondo ukiwa Ruaraka, asante sana, unasema unatupata sawa sawa, ubarikiwe sana. Judy Kemunto, nafikiri uko maeneo ya Nairobi pia, asante sana kujiunga nasi katika sala hii ya usiku. Kumbuka leo tumeimbiwa na wanamtakatifu Paulo Kapseret kutoka kule parokia ya Langas Eldoret. Wanatuimbia uje Roho Mtakatifu utupe mapaji yako saba. Wimbo mtamu sana jamaa hawa wanatuimbia leo. Kumbuka Paulo anasema tusifungulie shetani nafasi kupitia kwa hasira. Hasira hasara. Leo pia tumemwombea na tunazidi kumwombea Sister Euphemia ambaye ni mgonjwa, tukiulizwa na dada yetu Agneta Kutanyi ambaye amesema sister ni mgonjwa, tumkumbuke kwenye sala. Paul Sako, nimekuona, asante sana kujiunga nasi. Jose Ondus Alamano, asante sana kujiunga nasi katika sala hii ya usiku. Alamano, mwanzilishi wa mapadri wa Konsolata kutoka kule Torino. Jamaa huyu alichukua jina lake Jose Ondus Alamano. Basi tumekamilisha sala yetu jinsi nilivyosema pale mwanzo, panapo majaliwa yake Mwenyezi Mungu, mitambo ikikubali, watu wa umeme pia wakikubali, tunakusanyika hapa kila siku saa 4 kukamilisha siku yetu tukimtukuza Mwenyezi Mungu, lakini pia tukiomba ulinzi wake usiku ili tuweze kupumzika vema. Tuamkapo kesho tuwe wachangamfu, tuwe tumejaa mori, tumejaa ari, tumejaa nguvu ya mwili na roho kumtukuza Mungu, lakini pia kutenda mema. Ndivyo tulivyofanya usiku huu Jumatano hii kabla ya sikukuu ya Pentekoste. Kwa hivyo wiki hii nzima tunaimbiwa au tunasikiza nyimbo za ujio wake Roho Mtakatifu. Juzi tulisikia Sikwenza kutoka kule Migori. Leo tumesikiza wana Mtakatifu Paulo Kapseret Langas wakituimbia uje Roho Mtakatifu na mapaji yako saba, mapaji ambayo yanatufanya, yanatuneemesha na kutuwezesha. Ndivyo wanavyotuimbia wana Kapseret, wana Mtakatifu Paulo kutoka kule Kapseret. Basi ndugu wapendwa, tumekamilisha sala yetu. Mwenyezi Mungu awalinde usiku huu, damu ya mwanawe Bwana wetu Yesu Kristo wazingire na kuwakinga na maovu yote, awape ulinzi wa roho na mwili, maovu yote yapite mbali. Wale ambao ni wagonjwa waguzwe na Mwenyezi Mungu aweze kuamka kesho kutoka kwenye vitanda vyao vya magonjwa, ili waweze kuimba na kumtukuza yeye Mungu. Wale ambao wanatafuta kazi, jinsi tulivyoulizwa na Nyarongo dada yetu, Mungu abariki juhudi zao za kutafuta kazi. Wale ambao wanaomboleza wagonjwa wapendo wao pia Mungu awapatie tulizo wakati huu wa maombolezi. Wale ambao ni wagonjwa kama Sister Euphemia na wagonjwa wengi ambao tunawajua, Mwenyezi Mungu awaponye. Wale ambao wamepata salama, kuna wamama wengi pia wamepata watoto wao salama siku hizi. Mungu awabariki afya yao na watoto wao, awabariki wote na akuze watoto wao kwa hekima na mapenzi yake. Basi asanteni sana ndugu wapendwa, nawatakia usiku mwanana, usiku mwema. Kesho ni siku nyingine tena tukutane. Mbarikiwe.